Nusu saa iliyopita kikosi cha Simba kimemtangaza Anthony Mligo kutoka katika kikosi cha Namungo FC. Huyu ni beki ambaye anacheza nafasi ya namba 3, na tukumbuke ndiye beki wa kwanza kusajiliwa katika kikosi cha Simba kwa position hiyo ya namba 3 tangu walivyoanza kuachana na nyota wao kwa maana Mohamed Hussein Zimbwe Junior sambamba na nani yule aliondoka wa kigeni Valentine Nouma.
Valentine.
Sasa rasmi Simba ndio na Kelvin Kijili pia ambaye aliachwa. Sasa rasmi Simba ndio imesajili namba 3 ndani ya kikosi hiko. Kabla tujaenda kuwasikia wachambuzi, mchungaji wewe ni shabiki wa Simba na leo umepata mbadala wa Mohamed Hussein. Nini ambacho ama umepokeaje utambulisho huu wa kwa maana Anthony Mligo kutokea pale Namungo FC?
Mimi nimefurahi tu, nimepokea kwa furaha. Maana ni mchezaji mdogo, damu changa. Wale ndio wachezaji ambao ingebidi tuwapate tokea mapema.
Ndio.
Wachezaji ambao wana damu changa, kwa sababu kwanza tumechelewa.
Ndio.
Ingebidi tumpate hata kuanzia mwaka jana ili wameshazoea mazingira. Kwa hiyo kumpata safari hii tumepata mchezaji ambaye vile vile ataisaidia Simba kwa sababu bado ni vijana wadogo. Wakikutana kasi, watu wenye kasi, hao pumzi wanayo, wana energy kubwa. Kwa hiyo lazima tupate wachezaji kama wale. Mimi ningetamani hata hii mbavu ya kulia tungepata kijana kama huyu tuliyemsajili. Ni vijana wadogo ambao watakuja
Okay.
Si mnaye Duchu.
kuleta challenge na speed kubwa, ambao vile vile watawa challenge watu ambao wana umri mkubwa kipindi cha kukimbizana. Mimi nikwambie ukweli. Mfano kama ndugu yangu Zimbwe ambaye tumekaa muda wa miaka 11 na Simba tulikuwa naye, captain wetu.
Ndio.
Kuna mechi moja naikumbuka ilibidi aanze kufukuza. Umeona bwana? Kufukuza mpaka kang'ata meno, bado amkuti.
Alikuwa anamfukuza nani?
Maana yake hiyo sitamtaja.
Ah, okay.
Pacome.
Alifukuza akawa anang'ata mpaka meno.
Sema Pacome.
Ili mradi afanye nini? Amfikie, lakini hakuweza kumfikia. Maana yake nini?
Okay.
Mwili unataka lakini nguvu hana.
Okay.
Nafsi inataka lakini mwili nani nguvu hana.
Okay.
Sasa hii ndio imetokea leo. Kumpata kijana kama huyu kwenye mechi ya klabu bingwa na kombe la ligi atatusaidia sana. Ni kijana mdogo ambaye ana energy kubwa, atatusaidia sana hata hizi mechi ambazo zinakuja. Kuna mechi nyingine tunafungwa kwa sababu ya mbavu ya kulia au ya kushoto kwa sababu ya age imeenda. Ikifikia hatua sasa tuanze mchaka mchaka kufukuzana, lazima uachwe. Kwa hiyo tumepata damu changa, nimefurahi sana. Wanasimba kote walipo wala wasio na wasiwasi. Ni beki ambayo tulichelewa kumpata.
Okay.
Tumempata kwa muda sahihi.
Ni Anthony Mligo huyo mchungaji akiweza kuelezea kwa namna ambavyo amepokea utambulisho wake ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kumbuka hiyo ndio namba 3 ya kwanza kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, na umezungumza namna ambavyo nyota waliokuwepo, ulimzungumza Mohamed Hussein, lakini pia Valentine Nouma pia alikuwa akicheza position hiyo. Kwa upande wako pengine kuna haja ya kumuongezea nguvu Anthony Mligo ama kupata msaidizi wakati mwingine wa hata isitokee hivyo, lakini kuna injury, kuna pia suspension na vitu vingine vya namna hiyo.
Lazima tutamuongezea mtu, lakini wachezaji kama hao ambao wana majina watakuja kuika sana.
Okay.
Mfano kama umeona yule kiungo toka Kenya yule Mwarabu. Si umeona ongelewi sana.
Mohamed Bajaber.
Wale ndio watakuja kuwa mastaa kuanzia Simba Day.
Okay.
Umemuona yule bwana mdogo anaitwa Morris Ibrahim.
Ndio. Morris Abrahama.
Wale ndio wakina Nixon wapya wale.
Okay.
Wale ndio watakaosukuma Simba kuliko unavyofikiria. Ni watu ambao wamekuja hawana majina lakini watapata majina kuanzia Simba Day.
Okay.
Ndio watang'aa kwenye nchi kuliko unavyofikiria.
Okay.
Ukiunganisha na kina Soa, Simba mwaka huu mimi sijai kuona. Hapa chini kuna Kante KK mbili, Kante Kagoma, national team ya Tanzania.
Okay.
Yaani nakwambia safari mbona watu watasema huko anatokea Mpanzu. Huko anatokea jamaa anamuitaga Neymar. Neymar unamfahamu?
Nima.
Oh, hujamjua. Anatoka Mamelodi, mimi naitaga Neymar.
Ah, okay. Maema.
Maema mimi naitaga Neymar, yeah.
Ndio.
Huu mbavu ya huku afu mbavu ya huku. Ndio mumlete ndugu yenu huyo Baka huyo Koplo kama ataanza kuwazuia hapo.
Okay.
Kila saa utashangaa Mpanzu huyo hapa. Soa huyo hapa.
Okay.
Ni timu ambayo mimi nakwambia hiyo namba 10 pale juu unapanga tu ni mwanze nani?
Okay.
Jean Charles Ahoua.
Okay.
Au unaweza kumuingiza kwa ajili ya penalty, ukamuingiza kwa ajili ya faulu, ukamwanzisha yule nani? Huyu anamuita Ibrahim. Ibrahim nani? Ibrahim huyu ambaye amechukua nafasi ya nani? Huyu Ibrahim huyu alitoka, alikuwa national team ya Tanzania. Alikuwa Ulaya. Ndio huyu mfupi Abraham.
Okay. Abraham. Mchungaji unachanganya. Sio Ibrahim, ni Abraham.
Sasa huyu watakuwa wanabadilishana na Jean Charles Ahoua.
Jean Charles Ahoua.
Tukihitaji faulu, tukihitaji penalty ndo anaingia yule. Ni Simba mwaka huu mimi sijawahi kuiona tokea miaka 5 iliyopita.
Na okay. Kwa hiyo Simba hii sasa hivi ni kiboko kabisa.
Simba fanywa marekebisho, afu mbaya zaidi ale tena wakae kwa kutulia, tunaanza na ngao ya jamii, tunawahitaji kwa nguvu zote.
Wapinzani wakae kwa kutulia.
Alafu mbaya zaidi mwalimu wetu yule yule ndo ka point.
Okay. Okay.
Tukishaona mtu anaingia mpaka Mamelodi.
Sasa Stala.
Hiyo ogopa, unaingia Mamelodi, mwenzako anaenda timu si za wapi. Sasa unaambiwa una KK mbili, Kante, Kagoma, Soa namba 9.
Alafu kuna Mpanzu, huku na Neymar, hapa chini una mtu kutoka Mamelodi Kitasa.
Ndio.
Hiyo Simba mimi sijai kuona, mimi nakwambia siku za karibuni.
Mchungaji, sasa asikia nyie inatakiwa sasa mtuambie msimu huu mmekuja kushindana au bado mnatengeneza timu?
Hasa anza kusifia hiyo Yanga wewe. Yeah.
Kabla mambo yote hayajaanza. Inatakiwa mtuambie sasa hapa hapa mchungaji.
Tumekuja kuchukua makombe.
Mmekuja kushindana, mmekuja kutengeneza timu safari hii.
Kuchukua makombe, Simba hii ni ya makombe, hii sio ya kushindana.
Hii ni Simba ya makombe, si ndio?
Ya makombe hii tena hii kwa sababu mwalimu mwenyewe si ndo kasajili.
Na hicho ndio kitu muhimu ambacho sisi tunakitaka.
Kama mwalimu ndo kasajili yeye mwenyewe, ni kwamba yeye sasa hana excuse.
Yeah.
Kwa sababu yeye kasema namtaka huyu wa Mamelodi tumemletea. Namtaka Soa tumemletea. Mpanzu abaki amebaki. Tumemtaka Smorisi amekuja. Tumemtaka jamaa kutoka Kenya kiungo mnyumburifu umempata. Sasa unataka nini zaidi hapo?
Mmempata ubeki wa Namungo, amekuja.
Amekuja. Kwa hiyo sasa sisi makombe tunaanza na nyie, ngao ya jamii tunaanza na Yanga.
Kwa hiyo na sisi ndio maana tumewauliza kama mmekuja kwa msimu huu tunashindana. Sawa sawa, na hicho sisi Yanga ndo tunachokitaka. Sio baada ya mechi mbili tatu.
Na ngao ya jamii Yanga mtakutana nao kama mtafanya vizuri na kufika fainali, kwa sababu Azam wafungwe na Yanga na nyie mwafunge Singida.
Nasema hivi na tunaomba Mungu Azam tunaomba Azam wafungwe na Yanga. Ili tukutane nao. Tumuone huyo Soa je? Soa anaingia mara tatu kwenye kamba za Yanga, Kopo ataweza kumzuia? Mimi wasiwasi wangu ndio huo, Kopo ataweza?
Okay. Okay.
Uwezo hana. Shabalala si ndio huyu huyu ambaye sisi tulikuwa naye ambaye alikuwa anashindwa kumzuia Soa.
Okay. Yaani mlipima katika nusu fainali vile ambavyo mlikutana.
Tulikutana kwamba alishindwa kumzuia. Sasa ameenda upande wa pili afu ndo akataka mzuie Soa tena ataweza. Alafu ndani kuna Mpanzu.
Okay. Okay.
Hii ndio nakwambia Simba mwaka huu jamani yeye.
Huyo Mpanzu. Huyo, yaani huyo Mpanzu unapomuongelea mchungaji, huyo Mpanzu.
Sijui alikuwa anakosa watu, sasa hivi kapata watu. Huku ana Neymar, Mpanzu mwenyewe, huku Soa. Pale juu unamsimamisha huyu anaitwa Jean Charles Ahoua kwa ajili ya penalty na faulu. Kwa sababu penalty zipo hapo na faulu zipo.
Okay.
Kwa hiyo mimi ndo wasiwasi wangu nasema Yanga wakae kwa kutulia. Kipindi wanaenda nacho ni kipindi cha dangerous.
Na mimi nakukumbusha mchungaji kumbukumbu muhimu kwamba kumbuka usajili huu unapofanyika mwenyekiti ni nani? Ni nani?
Sasa hivi ni Mo, yani sasa hivi ni Mo mwalimu, sasa hivi ni Mo mwalimu. Yani mwalimu ana pointi. Mamelodi niletee yule, analetwa.
Mwenyekiti. Kwa hiyo baada ya mechi 5 hatutaki lawama za Mangungu kwa sababu mwenyekiti ni yule yule sasa hivi.
Niletee yule analeta. Sasa hivi hamna ile mzunguko tano na sasa hivi mwalimu anasema namtaka yule kutoka Mamelodi. Kwanza kushaona timu namba 5 kwa ubora barani Afrika inaanza kugombania wachezaji na Mamelodi. Mamelodi ukipata mchezaji hata aliko benchi tu, kwako ni faida kwa sababu wale wamecheza kombe la dunia la vilabu, ni wazoefu.
Okay.
Kwa hiyo mchezaji hata kama yuko benchi, hata ukipata ambaye ni yani anasema ana nini wanaita nini? Yani anaumia mara kwa mara. Kwako ni faida.
Injury.
Hata ukipata mechi mbili tu anakupa kitu.
Okay.
Ndio maana sasa hivi tumeamua sisi kuchukua Mamelodi.
Wakanda, twende tukamtazame kwa maana Anthony Mligo kutoka katika kikosi cha Namungo FC ambaye leo ametua rasmi ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Alizungumza mchungaji hapa akitolea mfano wa nyota wao kwa maana Zimbwe Junior aliondoka na kusema kuna namna wakati mwingine alikuwa akizidiwa kasi na kwa maana ya mawinga wa timu pinzani na kumfanya ashindwe kuwazuia barabara kama vile ambavyo alikuwepo zamani. Sasa Anthony Mligo kijana huyu anasajiliwa kwa kasi ambayo ameitaja hapa mchungaji, kwa Mligo inapatikana.
Yes, mimi nitamtafsiri Mligo kwa namna ambavyo mimi namfahamu.
Okay.
Ni mmoja kati ya wachezaji ambao kwenye taifa letu tunaita prospects. Ni kipaji ambacho kinakuja, umri mdogo, miaka 19. Ni moja kati ya wachezaji ambao waliwakilisha Ngorongoro Heroes ama Tanzania kwenye michuano ya AFCON iliyofanyika nchini Misri, kwenye ile, ilikuwa ni AFCON under 20. Kwa hiyo alikuwepo kwenye hiyo circulation ya timu ya taifa ya vijana kwa muda mrefu, meaning ni moja kati ya zile prospects za taifa hili. Ni mchezaji mzuri sana hasa kwenye build up. I think hata Mwalimu Fadlu katika kitu ambacho kimemvutia kutoka kwa Mligo ni moja kati ya mafullback ambao unaweza ukawapa mpira halafu guaranteed ule mpira upo kwenye eneo salama. Simba ni moja kati ya timu ambayo kuna muda itakutana na changamoto za kufanyiwa pressing ya mara kwa mara na wapinzani wao. Kwa hiyo kuna kwenye namna ya kuikimbia press ya mpinzani huwa kuna namna tatu. Namna ya kwanza inaitwa go around the press, namna ya pili ni go through the press, namna ya tatu ni go over the press.
Okay.
Go around the press ndo pale ambapo unapita kwenye mapana ya uwanja, unatoa mpira katikati, unausway, unaupeleka kushoto ama kulia, ambako huko unapoupeleka mpira unahitaji uwe na wachezaji kwenye mapana ya uwanja ambao wanakugaranti utulivu mali wapo mguuni. So Mligo ni mchezaji wa aina hiyo, ana uwezo, yes, ana uwezo wa kupata mali, ana uwezo wa kuituliza na hiyo composure, lakini Eneo lingine ambalo mwalimu anaweza akawa amelitarget zaidi ni kwenye namna ambavyo Mligo amekuwa solid hasa kwenye defense.
Mtulivu.
Ni moja kati ya wachezaji ambao wako very neat kwenye masuala ya ukabaji. Ana uwezo mzuri sana wa kukaba, tena clear cut challenges, ana uwezo wa kucheza tackling pale ambapo inahitajika yeye kucheza tackling, kuingia uvunguni, I mean, kwenda kukomboa mipira ambayo mpinzani anayo. So ni moja kati ya wachezaji ambao wamejitengenezea huo uwezo, lakini kiuhalisia kwa kiwango ambacho anacho Mligo ni moja kati ya wachezaji ambao hawataki kupewa pressure. Ni moja kati ya wachezaji ambao wana ceiling ya juu mno, ambao wanahitaji kukua taratibu kadri siku zinavyozidi kwenda, aingie taratibu katika muundo wa Simba Sports Club, then eventually Simba watakuja kupata moja kati ya wachezaji wazuri sana kutoka kwenye miguu ya Anthony Mligo.
Okay.
Good enough, hata Mwalimu Fadlu analitambua hilo, na ndio maana hata kwenye training yake kule nchini Misri ameenda kumuongeza Ernest Malonga, mmoja kati ya wachezaji wa kigeni ambao wapo kwenye kikosi cha Simba wanafanya training kwa ajili ya kuangaliwa kama anafaa kupewa mkataba. Kwa hiyo ikitokea position ya ulinzi wa kushoto, meaning ni moja kati ya wachezaji ambao tuna expect kwa mchezaji atakayesajiliwa ndio anaweza akawa favorite kuanza mbele ya Anthony Mligo kama mambo yatakaa sawa kwa hao wachezaji wenye ubora ambao tuna expect watasajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club.
Kwa maana position ya ulinzi. Okay.
So kwa Mligo I think ni benefit kubwa kwake. Moja kati ya faida ambayo ameipata ni ameaminiwa na mwalimu. Sajili ya Mligo ni moja kati ya sajili ambayo wiki hii ilikuwa very controversial. Tukumbuke Simba walifanya usajili wa Miraji Abdallah, mchezaji wa Coastal Union ambaye alikuwa ni nahodha Zambo Junior.
Ndio.
Yeye ndiye aliyesajiliwa na Simba kabla hata Anthony Mligo. Lakini baada ya Miraji Abdallah kwenda mazoezini, mwalimu Fadlu akasema hapana, nilikuwa simuhitaji Miraji Abdallah, nilikuwa namuhitaji Anthony Sixbert Mligo, akimtaja kwa majina, akimtaja mpaka timu anayocheza. Akamwambia viongozi wa Simba, nataka mkamsajili mchezaji huyu hapa. Kwa hiyo hii ni sajili ambayo nimekuwa straight pointed na mwalimu, meaning amepata hiyo benefit ya kuaminiwa na mwalimu mwenyewe moja kwa moja, meaning the more atazidi kukua, the more atazidi kufanya vizuri kwenye uwanja wa mazoezi, tuna expect mwalimu atakuwa anampa nafasi, kwa sababu mwalimu ameona kabisa kwamba huyu mchezaji anaendana na vile ambavyo mimi nataka fullback wangu wa kushoto acheze. So ni benefit kwake. Kinachomata ni yeye binafsi sasa atakuja kwenye kikosi cha Simba akiwa na mentality ya aina gani. Bahati nzuri, moja kati ya watu ambao wanamsimamia Carlos Mastermind ni mmoja kati ya mawakala ambao wana uwezo mzuri sana kuishi na wachezaji wake, kwa namna ambavyo amekuwa akiwa train wachezaji wake hasa katika kuhakikisha wanacheza vizuri ili kutengeneza faida kubwa sokoni.
Okay.
Kwa hiyo kwa Mligo I think kutokana pia hata na wakala aliye naye, I'm sure kuna hizo basics ambazo atakuwa anaelezwa sasa hivi na Carlos kwamba bwana, sikiliza, twende Simba, perform vizuri, hii ndio nafasi yako ya kutoka, meaning atakaa vizuri kwenye kikosi cha Simba, atakuwa custom na mazingira, na mwisho wa siku tutakuja kuwapa heko viongozi wa Simba kwa kukamilisha usajili wa Anthony Mligo.
Nsajigwa amezungumza Wakanda kwa maana mchezaji Anthony Mligo ambaye amesajiliwa ni miongoni mwa wachezaji ambao hawatakiwi kupewa pressure ya mashabiki kutokana na performance yake. Kama hawajampressurize anaweza akawa mchezaji mzuri na Simba ikapata faida kutokana na usajili ambao wamefanya. Lakini timu ambayo anakwenda kuichezea kwa maana Simba Sports Club, mashabiki wataweza kuhandle kwa maana wasimzungumze vibaya huyo mchezaji, wasihitaji ile big performance kutoka kwake, maybe amekosea na kidogo uwanjani hawatamsema au hawatadai kwa maana akae bench kutokana na matokeo ambayo wanahitaji kuyapata hasa baada ya kukosa ubingwa kwa misimu minne mfululizo.
Yeah, unajua mashabiki huwezi ukawazuia kwamba mchezaji fulani msimseme au huyu mumsifie, huwezi control mashabiki upendo au chuki kwa mtu. Wao wana namna yao ya kuweza kufanya mambo.
Okay.
Cha msingi ambacho kinaangaliwa ni watu wa karibu wa hiyo timu. Inawezekana mashabiki wao tayari wakashabonyeza button ya kupanic, lakini vipi kuhusiana na viongozi ambao ndio wapo karibu na huyo mchezaji? Vipi benchi la ufundi naishi vipi na huyo mchezaji? Hao ndo watu wa karibu sana ambao wakimjenga huyu mtu, wakiishi naye vizuri, waweza kumfanya aweze kuperform zaidi. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba ambacho mashabiki wa Simba wanatakiwa kujua, usajili wa Anthony Mligo si kwamba Simba ndio wamemaliza kwenye eneo la beki wa kushoto. Ni mchezaji ambaye amekuja, lakini bado Simba wanaendelea kupambana kuhakikisha wanapata beki mwingine wa kushoto. Miongoni mwa watu ambao wanatajwa ni ameshamtaja Wakanda Ernest Maronga. Msimu uliopita alianza Coast, ni mchezaji wa Singida.
Ndio.
Lakini hivi karibuni mkataba wake na Singida ulivunjika. Kwa hiyo naye pia yupo anafanya mazoezi na klabu ya Simba, inawezekana kama mwalimu akilizika naye akasajiliwa. Lakini ukiacha Ernest Maronga, pia yupo mwingine anaitwa Jonathan Ngemu, huyu ni Mcameroon ambaye huyu Ana mkataba na timu moja pale Egypt, na yeye pia yupo kwenye eneo hilo majaribio. Kwa bado Simba wanajaribu kupambana kuhakikisha wanapata beki mwingine. Hapo awali pia walikuwa wanaelekea kukamilisha usajili wa Hadim Dio kutoka Al Hilal, japokuwa ni mchezaji ambaye Fadlu alivyomtazama hakuridhika naye. Fullback mwingine ambaye anahusishwa na Simba ambaye pia ni pendekezo la moja kwa moja na mwalimu ni Pascal Msindo. Kwa hiyo bado Simba wanajua kabisa huyu Anthony Mligo kwa umri ambao alikuwa nao, inawezekana kumwamini moja kwa moja kwamba ndio chaguo la kwanza la beki wa kushoto inaweza ikaleta tabu. Ndio maana wanapambana kutafuta wachezaji wengine, kwa sababu hao ndio niliowataja kuanzia umri pamoja na uzoefu, hawa ni wakomavu zaidi ya Anthony Mligo. Kwa hiyo ikitokea Mligo sasa ashasajiliwa akapatikana mtu mwingine, iza ni Ernest Maronga au Jonathan Ngem au Hadi Mdio au Pascal Msindo, mwingine ambaye kwa umri ni mkubwa kwa Mligo lakini pia ni mkomavu. Kwa hiyo itampa nafasi Mligo yeye kuweza kukua, kwa sababu kutakuwa na mtu mwingine ambaye yuko mbele yake ambaye anacheza siku zote. Kwa hata ikitokea siku timu inapata matokeo mabovu, mara nyingi yeye atakuwa si moja kwa moja anahusika, kwa sababu mara nyingi atakuwa sehemu ya kwanza ya kikosi. Kwa hiyo wanatakiwa waelewe hilo. Na kingine ambacho wanatakiwa kujua kwenye sajili ambazo Simba wanazifanya hivi sasa, kwenye majina wachezaji ambao wanakuwa wana majina madogo, miaka 11 kama si 10 iliyopita, kipindi Mohamed Hussein anaingia Simba, naye alikuwa kama Anthony Mligo tu.
Ndio.
Yaani kwamba
Na kitu ambacho nilikuwa nataka kuuliza ni kwa maana guarantee ya Mligo kukaa muda mrefu ndani ya kikosi cha Simba, na si kwa sababu tu kwa maana asiuzwe au asifanye vipi, lakini ku maintain kiwango chake, aendelee kuaminiwa na kupatiwa nafasi, kwa sababu tunaona mara nyingi sana Simba wanasajili wachezaji hasa hawa wa ndani, wanakaa nao msimu mmoja, wanawaacha baada ya kuona kwa maana si potential kwa upande wake. Kwa upande wa Mligo anaweza akavumiliwa ama akaendelea kulelewa na kuvishwa ule legendari ambao ameweza kutengeneza watu kama Mohamed Hussein na Shomari Kapombe.
Yeah, inategemeana sasa, kwa sababu ndio maana nikasema hapo hata Mohamed Hussein kipindi anaingia Simba, kwa sababu ukipiga mahesabu ya umri ambao yuko nao Mohamed Hussein na muda ambao amecheza Simba, ukitoa hapo unakuta huyu bwana aliingia Simba kana miaka almost 17 19. Kwa hiyo na yeye alikuwa ni kijana mdogo, na yeye pia alikuwa ametoka timu ndogo tu Kagera Sugar. Hakuwa na uzoefu huo mkubwa, lakini alikuja akaaminiwa. Baada hapo paka anaondoka amekuwa ni legend, mchezaji muhimu mpaka kwenye timu ya taifa. Kwa hata kwa Anthony Mligo inawezekana, lakini itategemeana sana na watu ambao wanaishi. Unajua hizi pressure ambazo huwa zinapoteza wachezaji mara nyingi ambao huwa ni wahusika wakuu si mashabiki. Yaani mashabiki ndio wanasema hapo awali huwezi control wamsemee kipi mchezaji, lakini watu wake wa karibu, hawa viongozi, benchi la ufundi wanaishi naye vipi huyo mtu. Ndio maana sasa zile issue za dabi inawezekana mashabiki wakawa wanasema ya kwao, lakini kama viongozi pamoja na huyo mtu anaweza aka maintain kiwango chake. Mfano mzuri ni Ladack Chasambi, baada ya kujifunga ile goal na Fountain Gate, mashabiki huku nje walipiga kelele sana, lakini kwa taarifa za ndani kuanzia kocha hata viongozi wao bado walikuwa karibu na mchezo.
Ndio.
Maana kwa na mechi iliyofuata alipata nafasi na akafunga mpaka goli, na mpaka sasa hivi miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha Simba ambacho kipo kwenye Misri kwenye camp. Kwa hiyo ili Mligo aweze kuendeleza kile hicho nacho, kocha ambaye amempendekeza lazima amwamini, lakini pia hata viongozi, ikitokea kuna vitu vingine vya nje ya uwanja wao viache kama vivyo, lakini waangalie namna.